Habari za jioni mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika habari za jioni. Jina langu ni Pendo Goton, lakini pia unaweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X kama SQF TV. Mganga mfawidhi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekutule Bahati Msaki amethibitisha kupokea majeruhi 28 walionusurika kifo baada ya boti aina ya Sin Falcon waliokuwa wakisafiria kutoka Kirumba kuelekea kisiwa cha Goziba wilayani Muleba mkoani Kagera kuzama ziwa Victoria. Baadhi ya majeruhi hao ambao wanaendelea kupatiwa matibabu hospitalini hapo wameeleza hali zao kwa sasa na kile walichoshuhudia kwenye ajali hiyo, ambapo hadi sasa jeshi la polisi linawashikilia watu watatu akiwemo mmiliki wa boti hiyo.
Majeruhi waliotoka kwenye ajali ya boti iliyotokea Ziwa Victoria. Majeruhi hao walikuwa 28. Kati ya 28, 22 walikuwa wanaume na 6 walikuwa wanawake. Kwa hiyo tuliwapokea wakapata huduma vizuri na 14 waliruhusiwa, walikuwa na maumivu na majeraha madogo madogo. Lakini 14 tuliwalaza na wapo wodini wanaendelea kupata huduma, lakini hali zao sio mbaya. Kati ya waliolazwa au 14, 8 ni wanaume na 6 ni wanawake. Pia tulipokea maiti ya mtoto mmoja wa kiume.
Tukapata matibabu haraka haraka, tukaongezwa maji na kufanyiwa matibabu mengine mbalimbali, na mpaka sasa hivi tunapata matibabu, tuko hapa.
Ile boti maji yakaendelea kujaa, yakaendelea kujaa. Jenereta za kumwaga maji zote zikazimika zote. Zilizozimika zile jenereta, tukaanza kuchukua madumu na kusengua maji. Tuliosengua maji tukaanza kutoa taarifa, jamani, pigeni simu polisi watuletee msaada, pigeni simu polisi na nchi kavu, watu ambao wako nchi kavu watuletee msaada, tunazama.
Lia watu watatu. Wa kwanza anaitwa Amon John Rutabanzibwa. Huyu ana umri wa miaka 46, ni mfanyabiashara na mkazi wa mtaa Buswelu. Huyu ni mmiliki wa huo mtumbwi uliopata ajali. Wa pili ni Robert Kabota, miaka 31, nahodha wa mtumbwi huo, mkazi wa Kitangiri. Na watatu ni Salum Shaban, miaka 59, msimamizi wa mtumbwi huo na mkazi wa mtaa wa Kabuhoro Kirumba. Hawa wanaendelea kuhojiwa na jeshi la polisi kuhusiana na tukio hilo, kwa sababu katika uchunguzi wetu wa awali umeonyesha kuwa mtumbwi huo haukuwa na kibali cha kubeba abiria kutoka katika shirika la uwakala wa meli Tanzania, yani TASAC.
Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Biteko amewahimiza viongozi wa dini kuendelea kusimamia misingi ya malezi na makuzi kwa watoto ili kuhakikisha tunu ya amani iliyopo nchini inalindwa na kuhifadhiwa. Mheshimiwa Biteko amesema hayo wakati akizungumza katika ufunguzi wa kanisa la Pentecoste Assembly of God Tanzania iliyofanyika jijini Dodoma, ambapo amesema kanisa linatakiwa kulinda amani iliyopo na daima viongozi wa dini wasikubali tofauti za binadamu zitumike kuondosha amani ya nchi.
Mimi nataka niwaombe viongozi wote mlioko hapa kwamba uchaguzi huu unawahusu ninyi, unawahusu ninyi na watoto wenu na waumini wenu. Tufanyeni kazi moja, nendeni mkawaambie waumini umuhimu wa uchaguzi huu. Nendeni mkawaambie tunachotaka sisi ni maendeleo. Tuwaambie watu wetu kwamba tunachotaka ni maendeleo na amani. Kila mtu anapolala na familia yake awe na uhakika kesho ataamka akiwa salama. Maana yako mataifa, ukilala hujui utaamka saa ngapi au utaamkaje. Sisi hata ukisikia mtu anapiga kelele nje utaamini ni mlevi tu, Kwa raha zake anapita. Mataifa mengine hawako hivyo, wanaamini huyo kaumizwa na watu wabaya. Uchaguzi huu usitugawe. Uchaguzi huu tuwakatae watakaokuja kutuhubiri magawanyiko, watakaokuja kutugawanya kwa tofauti zetu, na tuwachukie sana watakaokuja miongoni mwetu kwa rushwa kwa ajili ya kutafuta uongozi, kwa sababu kufanya hivyo tutakuwa tunatumikia fedha zao badala ya wao kututumikia sisi. Nendeni mkawakumbushe waumini wenu mnaoongoza kiroho kuwa tunaanza kuishi kiroho, lakini na kimwili tukiishi dhahiri duniani. Na yeyote yule anayedhani uchaguzi sio sehemu ya maisha yake ataletewa kiongozi asiyefaa, na kiongozi asiyefaa kwa vyovyote vile ana uwezo wa kuleta chochote ambacho yeye hata hakijui kiko wapi. Naomba tusiupuze uchaguzi wa serikali za mitaa, tukaufanye kwa nguvu zetu zote ili tupate viongozi walio bora. Na uchaguzi unaokuja wa mwaka 2025 mtatupima tena kwa kazi tulizozifanya. Mheshimiwa Rais wetu, jamani wapendwa, mimi niko serikalini, natembea mikoa yote hii. Hakuna mahali hata sehemu moja kwenye nchi hii ambapo hakuna shughuli za miradi ya maendeleo zimefanyika. Leo tunatoka hapa tunakwenda Dar es Salaam kwa treni ya kisasa tulikuwa tunaikuta nje ya nchi. Shirika la ndege lilikuwa limekufa, limefufuliwa. Rais ananunua ndege mpya. Vituo vya afya anajenga kila mahali, zahanati. Shule ilikuwa kila tukifungua mwaka lazima tuchangishane kwa ajili ya madawati na madarasa. Mama akasema hapana, watu hao wanapambana na hali zao, serikali ibebe mzigo huu. Amefanya hivi kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenye nchi yetu. Niwaombe wana PAG, tumuombee rais wetu, tumuunge mkono rais wetu, tumsaidie kuongoza nchi na kuweka ustawi kwa ajili ya watu wake. Rais anawapenda Watanzania, anahubiri amani wakati wote, na wakati wote kuna watu watasema maneno maneno. Mimi nataka niwaambie, nimesimama hapa ni madhabahu ya Mungu. Nataka niwahakikishie nia yake kwa Watanzania ni njema, na anataka maendeleo, na ninyi mnayaona kila mahali.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati Mhandisi Felchesmi Mramba amezikaribisha kampuni kutoka nchi Uingereza kuwekeza kwenye sekta ya nishati hasa eneo ya nishati jadidifu ili kutimiza lengo la serikali kuingiza umeme mwingi kwenye gridi ya taifa unaotokana na nishati jadidifu. Amesema hayo jijini Dodoma wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na ujumbe kutoka ubalozi wa Uingereza nchini Tanzania na Bwana Ewan Davison, kiongozi wa timu ya ustawi endelevu, ambapo kikao hicho kililenga kujadili maeneo ya ushirikiano. Mhandisi Mramba ameueleza ujumbe huo kuhusu mahitaji ya uwekezaji kwenye miradi ya nishati jadidifu ikiwemo umeme wa jua kwa ajili ya matumizi ya majumbani hasa kwenye sehemu zilizo nje ya gridi pamoja na uwekezaji mkubwa wa umeme jua utakaoingia katika gridi ya taifa. Amesema kuwa tayari uwekezaji kwenye nishati ya umeme jua umeanza kupitia mradi wa Kishupa Shinyanga 150 megawatts na uwekezaji mwingine utafanyika kwenye maeneo mengi nchini ikiwemo mkoa wa Dodoma megawatts 200. Kuhusu uwekezaji katika umeme unaotokana na upepo, amesema kuwa kuna maeneo tayari yameshatambuliwa ambayo yanaweza kuzalisha umeme huo ikiwemo Dodoma, Singida, Mbeya, Makambako, Same, Mara, Arusha ambayo yanahitaji ushirikiano katika uwekezaji. Asante sana wewe mtazamaji ambao unaendelea kutufuatilia SQF TV kwa habari mbalimbali, na hizi zilikuwa ni habari za jioni. Jina langu ni Pendo Gorton. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X kama SQF TV. Kwa niaba ya wale wote walioandaa habari hizi, nikutakia wakati mwema.